Kama mnavyoona tunakuja kutengeneza keki, na ni keki nzuri sana, ni tamu sana na ni rahisi sana, kila mtu anaweza akatengeneza. Ni keki ya kawaida ambayo unaweza ukanywa na kahawa, unaweza ukanywa na chai, unaweza ukawaita marafiki zako, mkakaa mchana, mkanywa, ukatengenezea wageni. Ni keki nzuri sana, unaona ukitengeneza kama hivi, ni kama mimi nilivyokuonyesha utaipenda, okay? Kwa hiyo tuende kwenye video nionyeshe jinsi ya video nyingine. Na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mkazi afya mimi jambo. Na leo penzi, kama mnavyoona tunakuja kutengeneza keki, yani keki ya kawaida ile ambayo watu wanaitengeneza kabla hujaweka mapambo, okay? So kitu cha kwanza ambacho tutaanza kufanya ni kuwasha oven yako. Kama unatumia oven, washa oven yako. Mimi naweka moto wa 150, so unaona 150. Na mimi naweka hivi kwa sababu hii oven yangu inachemka sana. Na kuna nyingine unaweza kuweka 175 au 200, lakini 175 ndo na ndo kawaida. Kwa hiyo mimi naweka katikati ya 150 na kidogo, yani haifiki kama haifiki huku, so unaona iko kama hapo, kwa sababu zamani nilivyokuwa naweka labda 175 ilikuwa inaungua keki kabla haijaiva na ilikuwa haipendezi. Na nawasha hapa pia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni kuwasha oven yako. Ukishamaliza basi chukua kifaa chako ambacho utatumia. Na mimi leo vifaa vyangu ambavyo natumia mara nyingi nikiwapa watu keki huwa hawavirudishi, au mimi mwenyewe sijinavyo tena nyumbani na visahau. Na natumia kifaa kidogo, sijui kama itafika, lakini tutaona. Na kwa sababu hii kifaa sikiamini kama keki itatoka vizuri, naweka hii karatasi. Hii karatasi ipo special, kwa mfano ukienda kwenye supermarket unaweza ukaipata. Ni karatasi ambazo zitakuwa zimeandikwa baking paper nadhani, okay? Utazipata kwenye maduka hii karatasi. Lakini mara nyingi huwa tunajua kuna vifaa maalum vya kutengenezea keki. Huwa napaka siagi kifaa changu, alafu nakiwekea kama kuna vijitu fulani unaweka ili ile keki isishike chini. Lakini mara nyingi paka kifaa chako siagi kama una kifaa kile maalum, okay? Na nikishamaliza basi nachukua hii siagi yangu, nitakuja kuwekea ni kiasi gani. Naichukua siagi yangu naipasha moto ili iyeyuke kwa sababu imeganda. Naweka moto kiasi sana, kidogo sana kama hivyo, ili ifanyeje, iyeyuke, okay? Kwa hiyo tuanze. Na hapa tutaanza na sukari. Kama unavyoona nimeweka sukari, nitakuja kuandikia ni gramu ngapi. Mimi natumia gramu au natumia desilita. Okay. Kama unatumia desilita kwa mfano, kama unatumia desilita, hizi ni desilita 2 za sukari. Kama unatumia gramu, lazima niangalie kwanza ni gramu ngapi ndio nitakuja kuandikia, okay? Kwa hiyo desilita 2 za sukari ndio tutaanza hivyo. Na tukimaliza tutakuja kuchukua mayai kama mayai 4. Okay, nitatumia mayai 4. Unaweza kutumia mayai yote yale unayopenda. Mimi natumia mayai 4 kwa sababu ya size yake. Sio size yake sio ndogo sana, sio kubwa sana. Tutumie mayai 4. Kwa hiyo kwanza tuanze kutengeneza hii keki yetu kwa kuchanganya mayai na sukari kwanza.
Nikishamaliza
Kuweka mayai na kuna sukari ile ambayo tumeweka sukari. Kwa hiyo unachukua unaanza kuchanganya vitu vyako. Na mimi mara nyingi huwa natumia mashine, lakini leo nataka kutumia hii ili nionyeshe kwamba hauhitaji mashine, okay? Kwa hiyo tunachanganya hivi. Kuchanganya sukari yako na mayai yako itakuwa kama hivi, okay? Itakuwa kama hivi, imetoka kama povu. Nimechanganya kama dakika 2, nachanganya kama hivi dakika 2. So tukimaliza hapa wapenzi, tunakuja kuchukua baking powder ambayo ndio hii hapo. Kama uko Tanzania ni chapa mandazi nadhani iko hivyo, baking powder. Na hii baking powder tutakuja kuweka vijiko 2 vya chai, okay? Na kama una kipimo cha vijiko 2 vya chai ni sawa, lakini unaweza kutumia kijiko cha chai pia kupima. Vijiko 2 vya chai ndo utaweka hii baking powder yako, okay? Na tukimaliza tunachukua ngano, unaweka ngano yako. Na mimi ngano nimepima hiki kikombe kuonyesha kama mtu anatumia kikombe, lakini nitakuja kuwekea ni gramu ngapi hapa kwa chini ili msome kama mtu anataka kujua gramu. Kama unatumia desilita kama mimi, hizi ni desilita 3.5, okay? 3.5 au na robo. Lakini nitakuja kuandika kwa gramu. Naweka ngano kama hivi. Na penzi, mimi sio mtu wa kufanya ngano na baking powder peke yake, nachanganya kila kitu, ndio maana nawaambia ni rahisi sana. Kwa hiyo changanya vitu vyako. So ikishakuwa kama hivyo wapenzi, basi chukua ile siagi, chukua siagi yangu, na hii siagi lazima tuipime.
Hii ni gramu 100, okay, ni gramu 100 desilita 1. Weka siagi yako kama hivi, okay. Alafu kitu kingine ambacho nitakuja kuweka kwenye hii keki, nakuja kuweka juisi ya limau, okay. Nimeshaitoa zile mbegu zake, kwa hiyo nakamulia limau yangu, na limau inafanya kwamba keki ichambuke, okay. Kwa hiyo afu inaweka harufu nzuri kwa mfano, na inafanya mayai labda ile harufu ya mayai isisikike sana. Kwa hiyo weka limau yako pia, juisi ya limau. Na kingine ambacho napenda kuweka ni na kuangua limau kama hivi, unaona, alafu naweka umo. Inaleta ladha nzuri sana na rangi nzuri sana kwa keki. Na of course lazima uoshe limau yako kabla hujaikwangua, otherwise itakuwa ni chafu, okay? Unaona nimekwangua limau yangu kama hivyo, alafu nimeweka. So wapenzi, haya ni maji yangu na maziwa nimechanganya. Hii ni kama gramu 100, okay? Nimechanganya tu maziwa na maji, alafu naweka, okay? Kumbuka nimeweka siagi gramu 100, nikaweka na limau. Nikishamaliza kuchanganya hivyo kila kitu, basi nakuja kuchanganya kila kitu, na hapa nitachanganya kwa muda mrefu kama dakika 5 ili kila kitu kichanganyikane vizuri, okay? So nimeshamaliza kuichanganya, si unaona jinsi ilivyokuwa. Inapaswa isiwe nyepesi sana na isiwe ngumu, yani maana yake iwe inaweza kumiminika kama hivi, si unaona jinsi ilivyo. Inakuwa ni rahisi sana kuiva. Na ukimaliza basi chukua chombo chako kile ambacho tulikuwa tumeshaandaa, naanza kuweka. So keki yangu imeshakaa humo kama mnavyoona. Basi tukimaliza hivyo keki yetu tumeshaweka kwenye chombo, basi naenda kuiweka kwenye oven, okay? Na nitaweka kwenye oven kwa dakika 30. Ikishafika dakika 30 nitaanza kuiangalia kama imeiva au imekuwaje. Nakumbuka weka moto kidogo kama nilivyokuonyesha mwanzo.
Kama mnavyoona keki yetu imeshaiva na imepita kama dakika 35 ndio nikaitoa. Kumbuka kuweka moto kidogo ili keki yako isije ikaungua. Na kama mnavyoona, ukitaka kujua keki yako imeiva, chukua nanili kisu kama hivi, halafu kiweke hivi kwenye keki yako uone kama imeiva, na utajua kama imeiva kwamba itakuwa ishiki hapo. So unaona hakuna kitu kimeshika ya, na hapo ndio utakuwa unajua kwamba imeiva. So unaona haishiki mahali popote pale. So unaona inaweza ikaungua pembeni ukadhani imeiva, kumbe hapa katikati haijaiva, okay? Unaona inakuwa haishiki. So unaona jinsi ilivyokuwa. Na nakuja kuikata ili tuone kama imechambuka au imekuwaje, okay?
Nataka nionyeshe kwamba ukitumia hizi karatasi kama nilivyotumia mimi, inakuwa ni rahisi sana kutoa keki yako kubanduka, yani inakuwa haishiki chini. So unaona inakuwa ni rahisi sana kutoka, inakuwa haishiki chini. Ya, kwa hiyo tuanze tukate keki yetu tuone kama imechambuka au haikuchambuka. Ima naionea huruma, ngoja tukate hapa. Tuone kidogo tu, kipande kidogo. Tuone kama imechambuka au la. Okay? Unaona? Unaona keki yetu imechambuka. Hii inaonyesha kabisa kwamba imechambuka, si unaona? Na ni nzuri na ni tamu. Si unaona jinsi ilivyo imechambuka sana. Na yote itakuwa iko hivi ndani. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyotengeneza keki yako rahisi sana, ambayo utawekea na kajuisi ka limau, itanukia vizuri na itakuwa ni tamu sana sana sana. Kwa hiyo kama ukitaka kujaribisha naomba uniambie, na kama umeipenda naomba uniambie hapo chini, na kama mnataka niendelee kuwatengenezea keki au vitu vingine naomba mniambie, na hii nitakuja kuitengeneza niwekee vitu vingine kwa juu, lakini hiyo itakuwa kwa siku nyingine, okay? Kwa hiyo usisahau kulike hii video na kusubscribe, na pia na kuacha comment yako kuhusu mara yangu ya kwanza kuonyesha jinsi ninavyotengeneza keki, okay?